Minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, lakini pia kliniki za Sule Natural Medicine Clinic, muhadhiri wa dini ya Kiislamu, na niko hapa leo kwa ajili ya kuendeleza kutoa taarifa muhimu na taarifa maalum kutokana na jambo kubwa ambalo tunatarajia kwenda kulifanya tarehe 16 na tarehe 17 mwezi huu wa 12 2023, jambo ambalo nafikiri wengi wenu mmekuwa mnalifahamu kwamba tunaelekea katika mdahalo mkubwa wa kiimani, mdahalo wa kisomi, mdahalo ambao unakwenda kuzijadili mada mbili. Mada ya kwanza tutakwenda kujadili Biblia na Qurani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, na mada ya pili tunakwenda kujadili Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki. Hayo mambo mawili ndiyo tunakwenda kuyajadili panapo idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mdahalo ambao utanikutanisha mimi Alhaji Dr. Sule na ndugu yangu Pastor Ndacha kutoka nchini Kenya, lakini yeye atakuwa na jopo la wachungaji wenzake na mimi nitakuwa na jopo la wahadhiri wenzangu wa dini ya Kiislamu, tukienda kuwakilisha Uislamu na kwenda kuutetea Uislamu. Mpenzi mtazamaji, naomba kwanza leo niitumie fursa hii kukukumbusha kwamba mdahalo huu utakuwa tofauti na midahalo ambayo umewahi kuisikia huko nyuma, na ndio maana tumeuita mdahalo wa kisomi, mdahalo wa kitaaluma, mdahalo wa kielimu. Tunaenda kueleza kwa sababu tutakwenda kugusa maeneo mengi ya msingi katika kutetea imani. Mimi kama Alhaji Dr. Sule nimepata fursa ya kusoma elimu ya theolojia hasa katika Ukristo. Walillah alhamdu, nimesoma elimu hiyo pia, lakini nimepata fursa ya kusoma historia ya dini takribani 100 zilizopo duniani kati ya 10,000 dini zilizopo hivi sasa. Na Pastor Ndacha kwa upande wao wanaamini kwamba wana elimu ya kutosha ya theolojia. Kwa hiyo mimi binafsi nimekubali kuwa mwenyeji wa muhadhara ama mkutano huu au mdahalo huu, na ndiyo maana nimeridhia kuufanya nchini Tanzania. Mdahalo utafanyika katika ukumbi wa Sabasaba uliopo katika viwanja vya maonesho vya Sabasaba vilivyopo katika eneo la Mtoni, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Tarehe 16 na tarehe 17 mdahalo utafanyika kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi saa 7 za mchana, na mdahalo huu tutakwenda kuudahala katika kuelezea mambo ya kielimu. Kwa hiyo kwanza niwahakikishie Waislamu popote pale duniani kwamba msiwe na shaka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua ushindi wa kishindo wa kuthibitisha kwamba Uislamu ndio dini ya haki na Qur'ani ndiyo maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata nilipokuwa naomba mdahalo huu mimi nilitamani kuwe na maudhui tatu. Mada ya kwanza nilitaka iwe, je, Christmas ni kuzaliwa Yesu? Kwa maana Bwana Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wao moja kwa moja mada hii waliikataa na wakaonyesha kwamba hawako tayari kuijadili mada hii. Sasa kwa nini walikataa? Wataenda kueleza katika viwanja vya mkutano, lakini mimi binafsi lazima nifundishe dunia kwamba Waislamu tunaposema dini yetu ni ya haki, tunayo misingi ya kuthibitisha hilo kwa evidence za kitaalamu kwamba kweli Qur'ani ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu na Uislamu ni dini ya haki aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ndiyo dini pekee inajitetea yenyewe kupitia kitabu chake. Uislamu ndiyo dini pekee duniani inajitetea yenyewe kupitia kitabu chake. Na naenda kutoa advice. Sisi kama Waislamu, ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya nambari 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Qur'ani sura ya 3 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Qur'ani inajitetea yenyewe na inautetea Uislamu wake kupitia Qur'ani yenyewe. Lakini mimi katika maisha yangu yote tangu nimeanza kusoma elimu ya theolojia, From Genesis to Revelation, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, sijawahi kuona aya Biblia ikitamka Ukristo ni dini. Na kwenda kuthibitisha hili, tutakwenda kulithibitisha uwanjani, na ndo mtakwenda kuthibitisha kwamba Uislamu ni dini inayojitetea kupitia Quran takatifu, na kwamba dini zingine zinajitetea kupitia maneno ya watu au kupitia vitabu vya watu wengine. Sasa kwa kawaida utetezi sahihi mtu anaufanya mwenyewe kwa kuthibitisha ukweli wa lile analolitambua. Na mkumbusha tu Pastor Ndacha ajue midahalo ambayo amewahi kufanya na wahadhiri wa Kiislamu ni tofauti na anaokwenda kufanya na Alhaji Dr. Sule. Alhaji Dr. Sule mwanatheolojia wa dini, anajua anachokisema, anajua anachokwenda kukipanga, anajua anachokwenda kukizungumza. Yani asitarajie yale aliyoyapata katika midahalo aliyopita atakwenda kuyapata katika ukumbi wa Sabasaba. Hili litakuwa la tofauti sana. Yani ajiandae, na ajiandae kuutetea Ukristo kupitia kitabu chake. Yani ili aonekane msomi, ajiandae kuutetea Ukristo kupitia kitabu chake cha Biblia. Na mimi nataka kwenda kuutetea Uislamu kupitia kitabu changu cha Qur'ani. Na hapa ndo tutakwenda kuona kwamba je, Uislamu na Ukristo ipi dini ya haki? Na ndio maana katika dini hizi mbili tunajadili Ukristo na Uislamu. Naamini atakwenda kuonyesha kwamba Uislamu sio dini ya haki, na atakwenda kuonyesha kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini cha ajabu mwisho, na atataka kuvitumia Qur'ani hiyo hiyo ambayo anataka kwenda kuisema sio maneno ya Mwenyezi Mungu, eti iwe ndio utetezi wa imani yake. Ni kuonyesha kwamba anakwenda kutengeneza mazingira ya sitaki nataka. Najua aya gani atazipita, aya gani anataka kuitumia, tafsiri ya mwandishi gani wa Qur'ani anataka kwenda kuitumia ili authibitishe Ukristo. Lakini nataka nihakikishie dunia, Pastor Ndacha hatothubutu kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa aya ndani ya Biblia yake inayothibitisha Ukristo ni dini, iwe wa lugha ya Kiingereza, iwe lugha ya Kifaransa, iwe Biblia ya Kiyunani, iwe Biblia ya Kilatini, iwe Biblia ya Kiswahili. Hawezi kupata aya kupitia Biblia itakayozungumza kwamba Ukristo ni dini sahihi au ni dini ya haki. Hatopata aya hiyo ndani ya Biblia. Haya nataka niifundishe jamii na kuikumbusha dunia kwamba tunakwenda kufanya mdahalo wa kisomi. Hatutakuwa na kona kona, tunataka vitu vimenyoka straight na watu waone ukweli juu ya imani tunayokwenda kuitetea. Kwa hiyo Waislamu watatetea imani yao kupitia kitabu chao na Wakristo watakwenda kutetea imani yao kupitia kitabu chao. Kwa hiyo ni kuombe tu mtazamaji wangu kwamba na msikilizaji wangu kwamba jambo limeiva. Sasa ni tarehe 16 na tarehe 17. Kama sikosei leo ni tarehe 6 mwezi wa 12, tumebakiwa na kama siku 10 tu hivi, tunaelekea katika jambo kubwa kabisa la mdahalo wa kitaaluma. Na kuthibitisha hilo kwamba jambo liko tayari, kadi za kuingia katika mdahalo huu tayari ziko mkononi mwangu. Kadi za kuingia katika mdahalo huu tayari ziko mkononi mwangu. Na sisi kwa upande wa Waislamu, ili kuiheshimisha dini yetu mbele ya viongozi wetu wa Kiislamu, tunatarajia mdahalo huu mgeni rasmi atakuwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa. Tunatarajia mdahalo huu mgeni rasmi atakuwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa, Alhaji Nuhu Jabiri Mluma, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi. Lakini pia tuna wageni waalikwa kadhaa, akiwemo Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Alhadi Omar, naye tunatarajia kuwa naye katika mdahalo huu. Na walila alhamdu, hao wote tumeshawapatia kadi zao za mwaliko ili washiriki katika jambo. Lakini pia tunatarajia kuwa na miongoni mwa maimamu viongozi wa Masjidi Mtoro Dar es Salaam tutakuwa nao, lakini pia tutakuwa na mkurugenzi wa idara ya tutakuwa na mkurugenzi wa mambo ya watawala za mikoa na wilaya wa Baraza Kuu la BAKWATA Tanzania, Shekhe Abdul Shakur Omar, pia tutakuwa naye katika mdahalo huu. Alhasiri tutakuwa na viongozi wengi Wa Kiislamu ambao watakwenda kushiriki katika mdahalo huu wa kielimu, lakini pia tutakuwa na baadhi ya viongozi wa serikali, tumealika baadhi ya viongozi wa serikali, wanasiasa, wote tumewalika, kwa sababu mwisho wa yote katika mdahalo huu tutakwenda kufanya dua maalum ya kuliombea taifa letu wakati tunakwenda kufunga mwaka wa 2023 na kuingia katika mwaka wa 2024. Matukio haya yatakwenda kufanyika tarehe 16 na tarehe 17 mwaka huu wa 2023 mwezi huu wa 12 biidhnillah. Kutokana na umuhimu na ukubwa wa jambo hili kwa namna ambavyo tumekadiria kulifanya, mdahalo huu utakuwa na utaratibu maalum wa kuwa na kiingilio ambacho kiingilio hicho kitakuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kujaribu kutoa mchango wako wewe kama Muislamu kuhakikisha kwamba unachangia gharama za maandalizi na uendeshaji wa shughuli hii muhimu kabisa ambayo itagharimu karibu milioni 11 ya Tanzania, ambayo ni sawa na dola 4,000 na pointi hivi za Kimarekani. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na kadi maalum za kiingilio ambazo kadi ndio hizi nilizonazo mkononi, na kadi hizi zitakuwa zimegawanywa katika makundi mawili. Kadi za kawaida zitakuwa kadi 500 ambazo 250 za Waislamu na 250 za Wakristo, ambayo kadi moja itachangiwa kiasi cha shilingi 20,000. Kwa hiyo kadi hii ya kiingilio utaingia kwa gharama ya shilingi 20,000. Kwa hiyo kila muumini atachangia shilingi 20,000, lakini hukatazwi kuchangia zaidi ya pesa hiyo ili kuweza kukava gharama za uendeshaji wa shughuli hii muhimu kabisa tunayokwenda kuifanya. Lakini pia tutakuwa na kadi 100 maalum ambazo kadi hizi zitakuwa ni za VIP. Tutakuwa na kadi 100 za VIP ambazo zitauzwa kwa thamani ya shilingi 50,000 kila kadi moja. Kutakuwa inauzwa kwa shilingi 50,000 kila kadi moja kwa wale ambao wana moyo wanataka kujitolea ili kukava gharama za uendeshaji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukuambia wewe msikilizaji na mtazamaji wetu kwamba mdahalo huu unategemea ushirikiano wako kwa hali na mali. Wale wote wanaopenda kusapoti mambo ya Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu, wanasapoti harakati za dini, tunahitaji ushirikiano wenu wa hali na mali kuelekea katika jambo hili kubwa na muhimu kabisa. Ama kadi hizi zitapatikana wapi? Kadi hizi zitapatikana kwanza katika ofisi yetu ya Islah Islamic Dua Center inayopatikana Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Lakini pia tutakuwa na kadi zitauzwa Ijumaa hii panapo majaliwa. Kadi zitauzwa msikiti wa Mtoro baada ya swala ya Ijumaa. Ijumaa hii panapo majaliwa, kadi zitauzwa msikiti wa Mtoro baada ya swala ya Ijumaa, na zile zitakazobaki tunatarajia kuziacha kwa mwandishi wetu wa siku nyingi Bwana Saimu Gwao, atakuwa nazo pale msikiti wa Mtoro. Lakini Ijumaa ijayo ambayo ndio itakuwa Ijumaa ya mwisho kabisa kuelekea katika mdahalo huu, kadi hizi pia zitauzwa msikiti wa Kichangani Magomeni, jijini Dar es Salaam, msikiti wa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa Sheikh Walidi Alhadi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kadi hizi watazipata katika maeneo hayo. Ama kwa wale wanaotaka kununua kupitia simu moja kwa moja online, utapiga namba za simu zifuatazo ili kupata kadi hizi. Namba ya simu ya kuwasiliana nasi ili kupata kadi hizi ni 0710 800 700. Namba ya simu ya kupata kadi hizi ni 0710 800 700. Hiyo ni namba ya Tigo. Au kwa wale walio nje ya nchi ambao pia wanataka kuchangia gharama za maandalizi ya mdahalo huu na kushiriki katika jambo hili la kheri la kutetea Uislamu, basi utabonyeza alama ya kujumlisha 255 710 800 700, alama ya kujumlisha 255 710 800 700, ama plus 255 710 800 700. Ukipiga namba hizo au ukituma sadaka yako kwa namba hiyo, tayari utakuwa umeweza kushiriki kuchangia Harakati za kuendesha na kuendeleza Uislamu na hasa kuelekea katika mdahalo huu wa kielimu ambao Alhaji Dr. Sule atasimama na mchungaji Ndacha kwa mara ya kwanza katika ukumbi au viwanja vya Sabasaba vilivyopo katika eneo la Sabasaba Mtoni Temeke jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, nitumie fursa hii kukushukuru na kutupa muda wako wa kutusikiliza, lakini pia kuweka nia na kuthibitisha ushiriki wako kwa kununua kadi na kutoa sadaka yako. Nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri wewe mtazamaji wetu, na akuondolee mazito yanayokukabili kwa sadaka utakayoitoa biidhnillahi karim. Wa billahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.